Eh? Haya, hiyo ndio ya mwisho. Ati nimesikia wakiambia Musalia ati tafadhalini mfungue njia Musalia Mudavadi aende akaribishe wageni State House. Unajua kikwetu sasa Kiluya kamili, wale Waluya kamili wale wanatoka Kakamega, Busia, wachane na Wabungoma. Kakamega, Busia, wale wa Bungoma, thank you very much, nitarekebisha kwa wale Waluya original, wale walio original kutoka Bungoma na Busia, kutoka Bungoma na Busia. Mluya original, ukiona mtoto yule anaambiwangwa, ukiona mtoto nimerekebisha Wanjala, Waluya wote ni werevu, kando tu na wewe. Mr. Speaker, kule kwetu in Western, wacha niseme Western ndio Wanjala asikie mzuri. In Western tunaonanga ya kwamba wale watoto ama wale vijana wanakaribishanga wageni wanakuanga mazuzu. Ukiona kijana anachaguliwa kwa boma, wewe utakuwa unaambia wageni wapake hapo baskeli, unaambia wageni waende kwa nyumba fulani wakulie huko. Inaonyesha ya kwamba akili yako haifanyi mzuri. Na mimi sijasema Musalia akili yake ni mbaya. Musalia akili yake ni mzuri sana. Ni venye tu Ruto anataka Gachagua akae kando, kwa sababu hii government, kama kuna mtu ni mwerevu kwa hii government ni Musalia Mudavadi peke yake. Hata ukiangalia tu kutoa speech, tutapea Musalia kongole kwa sababu anajua kizungu ya ulimi. Kuna ile ya nje na ya ulimi. Gachagua anajua tu lugha ya mama, kizungu mzuri ajui. Kwa hiyo Mr. Speaker, Musalia Mudavadi, nataka niambie watu wa Mount Kenya katika hii Jacaranda for free in 2027 Ruto ametarget Musalia kuwa deputy wake, na ndiye ameanza kumuunda polepole, kwa sababu kule Mount Kenya pia unaona wanapanga panga, maana kuna vyama zingine zimetokea kule wanajipanga. Kwa hivyo Musalia Mudavadi ndio aim ya Ruto, ndio saa hii unaona amempea mamlaka. Hata Rigathi Gachagua anaripoti kwa Musalia. Before ingie kwa ofisi yake lazima apite kwa Musalia, asaini huko. Musalia asaini, ahakikishe ya kwamba Riggy G ameingia na hii ndio time ameingia na atatoka masaa fulani, ili tarehe 1 ikifika mshahara yake isikatwe. Mwisho kabisa nataka ni inform flow, Mr. Speaker, nimeona vijana wengine wanatoka hapa wameenda wametengeneza tendi ya UDA, wako nyuma ati wanatoa press ati hao wameenda kwa ofisi ya UDA. Mimi nataka niwaelezee ya kwamba sisi kama vijana wa Azimio ama mimi kama kijana wa Azimio, na mimi nimeona nikitajwa kwa hiyo video sana na Omosh, nataka nimwambie tumekutana na Raila Odinga, tumekutana na Sifuna, na hao ndio ODM. Kukuwa na rangi mahali si kumaanisha umekutana na kiongozi. Mimi Raila Odinga personally naongeanga naye kwa simu one on one. Sifuna naongeanga naye one on one. Nao ndio watu wa maana. Kwenda kutengeneza tendi kubwa na kuweka hapo vitu mbili na kuanza kutoa press ati mimi sijui mahali ofisi ya ODM iko, ati Omosh ajui, ati sijui nani ajui. That is a stupid and that is a foolish, useless idiot.